Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Deborah Diocles. Naishukuru uongozi wa madhabahu, nashukuru viongozi nzima wa kanisa kutuamini vijana kwamba tunaweza tukafanya kitu tukahudumia kanisa kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaomba tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu Mungu ishiye mahali pasiri pa juu palipoinuka. Tazama ni muda wako sasa ukwenda kunena na watu wako Mungu. Tunaomba ukafungue masikio yetu ndani mwa Mungu, naomba ukafungue macho yetu, ukatusikilizishe neno lako, likatubadilishe, likawa ni mfano tena mpya, likaingia kwenye maisha yetu. Katika jina Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wiki ya vijana, kauli yetu mbiu inatoka katika kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ruthu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inatoka katika kitabu cha Ruthu 1:16. Kauli mbiu yetu ni uendako utakwenda. Naomba mmoja nisomee kitabu cha Ruthu 1:16.
Amina. Neno la Mungu linasema, naye Ruthu akasema, usinisini kuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mstari ambao tutakuwa nao wiki nzima kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu mimi litaenda kuambatana, kushikamana au kuambatana na Mungu, kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mfano, nichukue mfano vijana wawili, naomba waje mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa vijana wawili tunatolea mfano. Tunatolea mfano hapa ni mfano, mmoja atakuwa Mungu, mmoja atakuwa ni kama anayemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nionyeshe mfano kwamba kutembea na Mungu. Mfano huyu awe ndio mshirika au ndio muamini, afu huyu mfano ni mfano, sio Mungu, awe ndio Mungu mwenyewe. Hebu naomba nionyeshe jinsi unavyoweza kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Hapo natembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nione mfano pale wanaposema nitakaa na wewe. Wakikaa hapo sasa wamesimama pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ila neno langu linasema kushikamana. Naomba nione unavyoweza kushikamana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kushikamana, kushikamana na Mungu, kumng'ang'ania Mungu, kutembea na Mungu huku umemshikilia, sio kutembea na Mungu huku umemwachia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo langu linasema kushikamana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu ni Ruthu 1:16. Hapa hivi Ruthu alikuwa anamwambia Naomi, usinisini fanyaje? Usinisini kuache. Hapa Naomi tumchukulieni kama sisi ni kama Mungu Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama shirika tusimsi Mungu akatuacha katika kila maeneo ya maisha yetu. Tuambatane naye popote anakoenda, akaapo watu wake, huduma yake ikawe huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno langu limeandika nini maana ya kuambatana, kushikamana, kumng'ang'ania Mungu? Maana yake ni kuwa pamoja na Mungu kwa kila hali unayopitia, katika furaha, huzuni, ushindi na kila aina na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu hapa, huyu Ruthu na Naomi. Ruthu aliamua kufuatana na Naomi akiwa katika majonzi ya kumpoteza mume wake. Akasema usinisini kuache, lakini alikuwa katika huzuni, alikuwa hayupo katika furaha. Ndio maana akasema usiniache, kwa sababu aliona nikiachana na huyu mtu nimeachana na baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiambatane na Mungu wakati wa amani, wakati wa ushindi, tukaambatana na Mungu, tukaambatana na Mungu, lakini hata wakati wa kushindwa kwetu, wakati wa majaribu yako mbele yetu, tunatakiwa tuambatane na yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa majaribu unainua manunguniko. Wakati wa majaribu unaambia Mungu hapa hamna, hapa tangulia. Hapa wakati wa majaribu ndio wakati wa kushikamana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tukaangalie faida za kushikamana na huyu Mungu, faida za kuambatana na huyu Mungu. Tukiambatana na huyu Mungu, tukashikamana na huyu Mungu, ni faida gani ambayo nitaipata? Ni kitu gani nitachokikuta kwake kama nikishikamana na huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza, hautakaa ukasaulika kwa Mungu au kupuuziwa mbele zake. Nimeandika faida ya kwanza, hautakaa.
Mungu hatakaa kusahau kama ukiambatana naye katika uaminifu, katika kile anachokisema, hawezi akakusahau wala akakupuzia. Andiko langu linatoka katika Mwanzo 29:32, mstari 32 hadi 35. Naomba nipate msomaji. Kitabu kinatoka Mwanzo 29:32 hadi 35. Hadi 35.
Ntasoma. Lea akapata mimba. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alikuwa amesema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Akaanza kuzaa. Akaacha kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua historia ya wake za Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Yakobo alimpataje Lea pamoja na Raheli. Yakobo alikimbia kumkimbia ndugu yake, akaenda kwa mjomba wake. Akafika kwa mjomba wake akamuona binti alikuwa mtoto wa mjomba wake Raheli. Akampenda Raheli, akasema nifanyaje? Mjomba wake akasema tumika miaka 7. Akatumika miaka 7 akijua atampata nani? Atampata Raheli. Hii ni historia ya Raheli na Yakobo pamoja na wake zake. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya kazi kwa uaminifu kwa miaka 7 kwa mjomba wake, lakini ilipofika ile siku ya kumkabidhi mjomba wake akabadilisha, akampa Lea. Wakati Yakobo hakumpenda, na maandiko yanasema Lea ni kama alikuwa na matatizo ya macho. Yaani ndio maana labda Yakobo akamuona bora nani? Raheli. Akaambia umenitenda nini? Akaambia ukimtaka tena fanya kazi miaka 7. Kwa akafanya kazi miaka jumla ya miaka 14. Ile miaka 14 ndo akampata nani? Raheli, akamchukua Raheli. Lakini tunaona kwamba upendo wake wote ulikuwa umehamia kwa Raheli na sio kwa Lea. Lakini Mungu akaona lile, akafunga tumbo la Raheli na akafungua tumbo la Lea. Lakini Lea kujua kama Mungu ndo aliyemfungua tumbo na kufunga ndugu yake. Sasa akaa akizaa, anatumaini kwamba huyu mume wangu labda ataungana na mimi nilipomzalia watoto. Akazaa kwanza, hapana. Akazaa pili, hapana. Watatu, mara nyingine akasema hapana, ngoja sasa hivi nikizaa huyu mtoto akatumike kwa Bwana, ngoja hii mara hii niungane na huyu Mungu, huyu hapa mtoto akatumike madhabahuni kwa Bwana, awe anamsifu Mungu, awe anamtukuza Mungu. Kwa maana aliona akizaa, anajua mume wake ataungana naye, lakini hapana. Akaamua sasa, ngoja nizae huyu mtoto. Mara hii akamuita nitamsifu Mungu. Maana ya kumsifu Mungu ni Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu hakumwacha Lea. Baada ya kuona kwamba Mungu alivyoona Lea sasa amenipa mimi mtoto wake anitukuze, aniimbie, na Mungu anapendezwa na sifa. Kwa Mungu hakumwacha Yuda wala Lea. Bwana Yesu asifiwe. Tukaone pale Mungu ambavyo hakuweza kumpuuza huyu Lea, hakuweza kumpuuza Yuda kwa sababu aliamua kuambatana na huyu Mungu. Kwa sababu aliamua kizazi cha hapa hichi nitamtukuza Mungu, kitakuwa kinamtukuza Mungu, kitakuwa kinamsifu Mungu. Na baadaye tukasome Mwanzo 49 mstari wa 9 hadi wa 12.
Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu amepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke, na ni nani atakaye mwamsha?
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa yatamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kama maziwa.
Yesu asifiwe. Hapa tunaona ule wakati ambapo hapo tuna wakati ule ambapo Yakobo alikuwa watoto wake Yakobo ili aweze kuwabariki kwa ndio hapa sasa siku za mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akataja kipengele cha Yuda, yule alikuwa mtoto wa mwisho wa Lea, akaanza kumbariki, akaambia wewe ni kama mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona faida mojawapo ya kuambatana na Mungu, kwamba Mungu hakukipuuza ile jina la Yuda, na katika Yuda ndio akatokea Daudi, na Daudi ndio hapo hapo akatokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba kwa sababu umeamua kunisifu, kwa sababu umeamua kuambatana na mimi, hakika katika kizazi chako Yuda, fimbo ya enzi haitatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ilitoka kwake na ikatokea Yesu, na Yesu akaja akatukomboa kama ilivyokuwa imenenwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, acha kutumika, ukitumika ukiangalia wanadamu, ukitoa sadaka ukiangalia wanadamu, toa useme sasa hivi ninaenda kumtolea Mungu. Hakika zile sadaka zako, hakika maombi yako, hakika machozi yako unayomwaga mbele ya madhabahu hayataenda bure, kwa sababu Mungu hawezi akapuuzia yule aliyeamua kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kuambatana na Mungu aliye hai, hawezi akakuaibisha, atakutetea pale ambapo huwezi. Akajua ukaamua kuambatana na mimi, ameniamini mimi, siwezi nikamwangusha. Kwa atakutetea, atakupigania, japo huko utakuwa unaumia, atakuganga. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakupuuza katika ufalme wake. Niko nafikiria Ruthi kama Lea angezaa, asingezaa mtoto na asingemuita Yuda, akaita jina nyingine sio kumtukuza Mungu. Niko nafikiria kama huyu mtoto angesoma, hebu mwangalie yule mtoto wa kwanza wa Lea, alijua kwamba huyu mtoto nimemzaa, mume wangu atakuwa pamoja na mimi, mume wangu atanifurahia. Angalia maneno baba yake Lea atamka, na angalie mtoto wa mwisho ambaye Lea mama yake aliamua kwamba mara hii nitamsifu Mungu, mwanangu atatumika kwa Mungu. Ukiangalia watu wengine katika maandiko hawajatajwa sana kama Yuda. Yuda ametajwa mpaka kuja kwake Yesu, hata pale ambapo Suleimani alifanya makosa mbele za Mungu, Mungu akasema nitatoa kabila moja kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kabila salimika ni hili kwa sababu alikumbuka Lea aliamua kumtukuza huyu Mungu, akajua huyu Mungu, ngoja nimtukuze, hata niacha kama nilivyo na kizazi changu, hata acha kazi yangu kama nilivyo na kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu amua jioni ya leo kumtumikia Mungu. Amua kutoa sadaka zako kwa Mungu. Amua ukitumika, usitumike kwa mikono miregevu. Ni kama kazi yako, sema ninaiambatanisha na wewe. Umeambatanisha na watu, ukafanya ushirikiano na watu, ukajua hapo wataniinua. Hebu mara hii sema, Mungu, biashara yangu ninataka kuunganisha na wewe ili nisikwame hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimtegemea Mungu ataweza kukuacha, hata kupuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupuuzia. Faida ya pili, Mungu atakubadilisha jina. Ila hapa nitaelezea tu. Inatoka katika Mwanzo 32:24 hadi 26. Pale Yakobo alipokuwa anataka kwenda kupatana na ndugu yake Esau, Bwana Yesu asifiwe. Ndo akakutana na huyu mtu, akashindana naye, akashindana naye, akashindana naye. Baadaye akasema niache niende, akasema hapana, siwezi nikakuacha ukaenda mpaka unibariki. Kwa alivyoshindana naye ni kama alikuwa anamng'ang'ania kwamba usiniache, usiniache Zaidi ya ulivyokuwa. Tusome kwa Ayubu. Naomba tunaona Ayubu alivyoamua kuambatana na Mungu. Tunamsoma, kila mtu anajua hadithi ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu mwanzo alikuwaje? Ayubu alikuwa na mali, Ayubu alikuwa na watoto. Kwa hadi Mungu alikuwa akienda katika mikutano, alikuwa na uwezo wa kujisifia kwa Ayubu. Anasema, mwonaje mtumishi wangu Ayubu? Kwa alikuwa na uwezo wa kusema kwamba kule duniani yupo Ayubu ambaye ninamtumainia, ambaye namuona yuko katika njia zangu. Lakini shetani akasema ni kwa sababu umempa vitu vyote, jaribu kumnyang'anya. Mungu naye akaruhusu amnyang'anye, lakini asiguse roho yake. Naona ukiangalia huku Mwanzo mistari ya 22, 20 na ngapi, watu walivyokuambia umemtenda hakika Mungu dhambi, ndio maana anakupata haya yote yanakutokea, kwa sababu hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akampata. Ya kumbe hata kama ukikutana na majaribu, sio kwamba kila majaribu yanakuja mbele ya macho yako umekuwa umemtenda Mungu dhambi. Ni kwa sababu Mungu anataka athibitike kwamba wewe uko pamoja naye hata kama akikunyang'anya kila kitu ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alitaka kujidhihirisha kwa Ayubu. Tazama mke wake. Mke wake akamwambia, ya nini uyapate haya yote? Ulikuwa tajiri mkubwa, nchi ikisikia inakutetemekea, inakujua wewe ni nani. Kwa nini usimkane Mungu ufe? Auoni hii aibu inayokupata? Wale waliokuja kuomba msaada kwako sasa hivi, ona. Ona, mke wake ni akawa anamrejea anamwambia. Lakini Ayubu akafikiria, Mungu amepoteza mali zangu. Sasa na hapa niseme nimkane Mungu, nipoteze mali na Mungu nimkose na moto niuone. Si ni bora nikafa hivi hivi? Kama nilizaliwa ningali uchi, bora niende hivi hivi. Kama nilizaliwa sina ghorofa, sina nyumba, sina kazi, Mungu aliyeruhusu vitu vikaja kwangu, ndiye Mungu aliyeruhusu pia vikaondoka, ndiye Mungu pia ataruhusu vikarejea kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu alikielewa Sara. Hichi kitu alikielewa Sara, akiamini kwamba Mungu uliyeruhusu utasa ukaja kwangu, ndiye Mungu malikia kwa alipata malikia, alipata umalikia akawa malikia kwenye ile moja ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa akatokea mtu mmoja aliyekuwa anataka kujiona kwamba ni mkubwa, japokuwa sio mkubwa kivile kwamba maana kwa mfalme alikuwa afiki. Alijiinua tu, ni vile tu anataka asujudiwe, yaani ni vile tu anataka aheshimiwe, yaani ni vile tu anataka aonekane kama yeye ni mkubwa. Lakini tunamwona yule nani yule mjomba wake Esther, lakini alikataa. Mordekai alikataa kumsujudia, akasema ulinganishe na huyu Mungu. Akiwa akimwangalia huyu Bwana anayetaka kusujudiwa, akimwangalia na huyu Mungu, akasema siwezi nikakulinganisha wewe, nitakusujudia lakini utakufa. Wote tulizaliwa na wote tutakufa. Bwana asifiwe. Lakini yupo yule mmoja ambaye hawezi akafa, yupo yule anayeishi milele, yule ndio napaswa kumsujudia, lakini si wewe. Hata kama unamiliki kunizidi mimi, hata kama una mali kunizidi mimi, lakini siwezi nikakusujudia wewe. Akagoma kwa kile. Yule bwana akaumia sana. Kwa nini wengine wote wananisujudia? Kwa nini wengine wote lakini yeye hapana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaamua kutengeneza tena mbinu, akaenda akapiga muhuri, akaandika kwamba watu watakiwa wafe. Yaani ni kama haujajua Mungu uliyekuwa unaambatana naye, vile Mungu unayemfuata, unayesema nitakaa naye, aendako nitaenda, watu wake watakuwa watu wangu. Ni kama hujamjua, huwezi ukapata ujasiri kama wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mordekai alipata ujasiri kwa sababu alijua ni Mungu gani ninayemtolea sadaka, alijua ni Mungu gani ninayemtumikia, alijua ni Mungu gani ambaye ninafunga na kuomba kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ni Mungu aina gani, kwa hiyo hakutikisika na chochote. Ikapangwa sheria, akapanga na yule mtu huyo bwana yeye huyo mtu bwana anataka kuabudiwa, akasema lazima nitaangamiza kwa ajili ya huyu mmoja, nitaangamiza wote. Lakini ambao kumsujudia ni huyu Mordekai, lakini akataka kuangamiza kabila nzima, akataka kuangamiza kabila nzima kabisa. Akatia muhuri na akaandikisha kila kitu. Sasa Mordekai aliposikia akararua nguo zake. Maana kurarua nguo ni kukesha, ni kufunga, ni kuomba. Ni kama madhabahuni unakuja asubuhi na mchana unalia. Ndio maana ya kurarua nguo zake, kujivika magunia kipindi hicho. Kipindi kile cha zamani ukitembea ukaona mtu kachana nguo kajivika magunia, kajivalisha, ukapaka na majivu, jua yule yuko kwenye maombolezo. Kwa Mordekai akaingia kwenye maombolezo akamsihi na Esther. Esther naye akasema fungeni. Pia kuna mambo mengine ambayo haiwezekani bila kufunga wala kuomba. Kwa hiyo akaingia kwenye maombi ya kufunga. Tunaona wale walipoingia kwenye, yaani niko nafikiria mmetangaziwa siku kadhaa mnauawa, alafu ni sheria, yaani haiwezi ikabadilika. Uweze ukasimama ukasema hii sheria ninaichana, yaani ikishaandikwa imeandikwa, kama kufa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hakujua Mungu, wangekuwa hajui Mungu aliambatana naye, Mungu aliwatoa kule na kusudi la kuwaleta pale ni nini, wangekata tamaa wakasema we tumetangaziwa kufa, yaani unataka tufunge hivi. Hata wengine wangekosa nguvu za kufunga, za kuomba, maana wakifunga, wakifumba macho wanaona kitanzi chake kiko pale mbele, lakini wenyewe hapana. Wajua huyu Mungu ambaye tumeamua kumtumikia ni Mungu Majira kama haya utapata mwana. Akuamini, akacheka, akasema, akiangalia ni kama siku zake zimekoma, mtoto anatokaje tena? Lakini kwa Mungu hapana, kisichowezekana kwa mwanadamu kwake inawezekana, naye akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye pointi yangu. Na akapata mtoto. Turudi tena pale kwa Esther pale. Sheria iliyokuwepo nyingine ni mpaka mfalme aye kuandikia siku ya kuja kuonana naye. Lakini kwa ajili ya yale maombi, tunaona maombi yanaleta kibali. Esther akapata kibali kwa mfalme. Maana pale angeonekana kwa mfalme ilikuwa ni kunyosha kichwa na kukatwa, kwa sababu ilikuwa iruhusiwi kabla muda wako kufika kuonana na mfalme uende. Yaani ilikuwa iruhusiwi, lakini kwa ajili ya maombi. Maombi inapindua vitu. Ukifunga, ukajivika magunia, ukaingia mbele za Mungu, kuna mambo katika ulimwengu wa roho unaona hivi yanabadilika kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiwezi akabadilika kama hujajua Mungu uliyeambatana naye, kama hujajua madhabahu ipi uliyoambatana nayo, hujajua ni Mungu gani anayekushindia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa hivi walishinda, na yule amani wao yule akafanyaje? Yule mtu aliyetaka kuabudu ndio akafa, na kile kitanzi alikuwa amekiweka kwa ajili ya Mordekai akakikaning'inia. Hivi fikiria, unaingia kwenye mambo wakati ukipita hivi unasikia we jamaa, pale kuna kitanzi chako, tunakusubiri siku gani tuje tukuzike. Lakini aliendelea kuomba, lakini kile kitanzi kikamning'iniza yule bwana anayetaka kuinuliwa. Hebu angalia, hata kama kuna vitu vingine unapita unasema nisipokifanya hiki yaani nitakosa kazi, nisipofanya hivi hapa, nisiposema uongo hapa nitaaibika, nisipoenda, nisipokaa kwa hao nitaonekana sifai. Lakini Mungu ndo anajua wewe pasipostahili kukaa usikae, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuende kwenye faida nyingine. Mungu atapigana vita kwa njia usiyokuwa unaitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hii nitaelezea tu, iko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 20. Ukisoma sura nzima ile, ukisoma sura nzima ile ndo inaeleza. Tunaona hapa Yuda ilitamkiwa baraka Bwana. Yuda ilitamkiwa kushinda, haikutamkiwa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilitamkiwa kushinda katika kila vita. Tunaona mataifa matatu hapa yaliinuka juu ya Yuda, yakasema tunaenda kuisambaratishia mbali Yuda. Na wale wana wa Yuda waliposikia hivyo wakalia, wakaenda mbele za Mungu, kwa sababu walijua Mungu wao ni nani, walijua Mungu anayewaongoza katika njia zote ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa walikuwa sio watu wa mbali. Yaani unaweza ukashangaa kuna mtu akainuka, ukabaki unajiuliza, unasema eti ndio huyu ameinuka juu yangu, ni Moabu, ni milima ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama alikuwa na undugu fulani hivi na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akainuka juu yake. Na ni mataifa makubwa, yaani ni sasa na Tanzania hivi tunasikia kwamba labda Nigeria, Marekani, mataifa yale makubwa yanakuja kuinukia, yako matatu. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa mengine pia yanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakaingia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia mbele za Mungu. Yule mfalme ahimidiwe Mungu. Yule mfalme alikuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akakusanya Yuda wote, wakaenda kuomba. Wakaambia Mungu, si wewe uliyesema tukikutana na upanga, si wewe uliyesema tukikutana na tauni, si wewe uliyesema tukikutana na njaa tukija kwako utatuponya, si wewe kwa hata ile unaweza ukatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akakumbuka. Hebu ukiingia mbele za Mungu usiombe tu, usiombe tu, hebu omba huku unamkumbusha Mungu, maana amesema ameinua neno lake kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ingia ukimkumbusha Mungu, mwambie Mungu, umesema hivi juu ya kazi yangu, umesema hivi juu ya ndoa yangu, umesema juu ya kazi yangu, umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi. Lithibitishe neno lako kama ulivyoandika, maana umesema wewe si mwanadamu, hakika Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hao watu, tunaona sasa hao watu wakaingia mbele za Mungu Ufunuo wa tofauti wakwenda kupigana na hawa makabila yaliyokuwa yameinuka juu yao. Akatoa ufunuo wa kwamba wataimba, wataimba. Na walipokuwa wakiimba kule hivi, wakawa wanapigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu, ukiwa jua Mungu ulioambatana naye, yaani ingekuwa kama hawamjui Mungu waliokuwa wameambatana naye, wengine wangesema wewe, mataifa matatu yameinuka kuja kupiga sisi, alafu unasema tuimbe, tushike tarumbeta, tushike spika, tushike maiki ili tumsifu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu muda ni wa kushika mashoka, mwenye panga, mwenye kila chochote, twende tukapigane. Lakini walimjua Mungu wao, kwa sababu pale alisema jueni kwamba hii vita si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita si yenu, ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua kwamba nimekutana na vita kwenye huduma, nimekutana na vita kwenye masomo, nimekutana na vita kwenye ndoa yangu, nimekutana na vita kwenye familia yangu, ukijua kwamba hii vita sitapigana mimi, nikipigana kwa fahamu zangu hakika nitashindwa. Hakuna kushinda ukipigana kwa fahamu zako, lakini ukimtegemea Mungu katika hii ndoa, Mungu umesema, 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 Mungu atainuka, atakutetea kwa namna ya tofauti usiyoitegemea, kwa namna ya tofauti. Hebu angalia pale wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, wamefika wanataka waende kwingine, wakitazama huku pembeni wanaona milima, huko nyuma wanaona fisi wanakuja na farasi kuwakimbiza, mbele kuna bahari. Ninaona kwa fahamu sijui, yani wangekuwa nafikiriaje kama Mungu angetuma maboti mengi tukaanza kuvuka hapa kwa haraka haraka, lakini wangekamatwa tu akashikwa. Wangesema hapa tu tuogelee, tupige mbizi. Kuna wale wanaweza kupiga mbizi. Ile bahari ni kubwa jamani, sio kama ziwa, bahari ni kubwa. Wangekamatwa tu, lakini Mungu alipigana akawatetea kwa njia wasioitarajia, akaipasua ile bahari katikati, wakavuka. Na wale wakataka kuwafuata wasijue kwamba ile safari haiwahusu, wangerudi. Ile wanawafuata wakasombwa. Kwa Mungu akapigana vita bila wenyewe kutarajia, hawakushika silaha. Kuna wakati usinene ukiwa unasemwa, kuna wakati usiinue kinywa ukasema. Ukisema Mungu amesema, yeye ndio msemaji wa mwisho. Ukitaka tu anasema, mwambie Mungu wewe ndio msemaji wa mwisho. Hao wanasema wanapita. Ni binadamu kama mimi, wanaandika kama mimi na wanakula kama mimi. Wao waliyesema ndio msemaji wa mwisho, mimi sitasema. Saa nyingine usiinue kinywa, mwambie Mungu nipe kunyamaza katika hili, nisinene. Ukinena utamkosea tu Mungu bure, utakuta unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu vita vingine anapigana bila wewe kutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Tuninge hapa kwenye faida nyingine, Mungu atajitukuza au utamtukuza Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitabu vya Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Ni Danieli nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nisema Danieli 6 pale na Danieli na wenzake walipokuwa wameambiwa wanadumbukizwa katika lile tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Vile yani ukiambatana na Mungu, kuna watu watajua huyu ni Mungu, watamtukuza Mungu wako kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watamsifu Mungu wako kupitia wewe. Ni kama umeambatana naye, ukamtii, ukamshika kwa kila anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Na kina Daniel, Mungu aliweza kujitukuza kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu nyingine pale Danieli kwenye tundu lile la simba, Mungu akaweza kufunga makanwa ya simba. Simba alikuwa hivi, simba akiona binadamu jamani, anaweza akaacha kula. Yaani aone mnyama ashinde kula. Yaani anakula. Mimi Yesu wangu, yaani unasikia kwamba unadumbukizwa. Hebu sikia kwanza, nirudi nyuma kidogo. Yaani yeye alikuwa anampenda Mungu, kwa watu wakatafuta sababu ya kumwondoa. Kuna watu wanatafuta sababu ya kuondoa kwenye huduma, kwenye kazi, sehemu Mungu alipokupangia, wakatafuta, akasema tutafute kosa lolote lile liwezekanavyo tumuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta, akasema huyu tumgomeshe na Mungu wake. Yaani hapo kwa Mungu wake tukimgusa tumegusa pengine, lazima tu hata hapo ataache. Kwa akapeleka shauri na mfalme na yeye naye Yesu wangu. Naye akakubali kabisa, akatia na muhuri na sahihi kabisa yule mfalme, akatia kujiona sijui ni Mungu. Yaani akajitia sana sahihi Mungu wangu. Sasa huyu kipindi kile lazima alikuwa anajua Daniel kwamba wanatafuta namna ya kunitoa kwa huyu Mungu. Hata Kile kipindi anapanga mipango ya kuenda kupeleka ile kitu alikuwa ameitangaza kwamba siabudiwa Mungu mwingine zaidi ya huyu. Lazima alikuwa anajua, lazima alikuwa anajua Danieli. Lazima alikuwa anaomba mpendwa. Yaani vile unaona jaribu inakuja mbele yako, unaanza kuomba, Mungu usiruhusu ile. Mungu nimekutetea, Mungu umenipigania katika kule, hata hapo utanipigania Mungu, nimekutumikia Mungu. Angalia nilikuwa na kesha Mungu. Angalia, lazima alikuwa anaomba, hakuwa anyamaza kimya, lakini akasikia. Ukisoma vizuri anasema hivi, lile likatiwa sahihi, likakubalika kwa mfalme. Lilivyokubaliwa tu akasema umekubali Mungu na kusudi na hili. Ni akaenda nyumbani kwake akafungua madirisha yake, akaanza kucheza. Hivi leo angepata ujasiri wa kucheza wakati ulimsii Mungu. Mungu usiruhusu hili. Mungu alifanya hata kama mfalme akishika kalamu, ile kalamu iache kuandika. Akishika hata yaani ifanye chochote kile, Mungu asitie sahihi. Lakini Mungu kuna vitu vingine ni anaruhusu upite. Kuna wakati unaomba unasema Mungu naomba nisipite hapa, lakini Mungu anaruhusu upite ili jina lake lifanyaje? Litukuzwe. Basi asifiwe. Akaruhusu apite pale, akaruhusu adumkie katika lile tundu la simba lile, akaruhusu, lakini alikuwa aamini Mungu. Akacheza, akaimba, akasema sasa mimi acha nimsifu Mungu. Akaanza kumshukuru Mungu. Kwa ukipita kwenye mapito ya aina yoyote, usiingie kwenye maombi, yani Mungu, yani Mungu, yani wewe Mungu wewe, yani Mungu wewe, wewe Mungu niliomba, yani Mungu wewe umeruhusu, akasema mimi akanitukana, yani Mungu wewe. Hapana, ukishaona hiyo ingia mbele za Mungu, anza kumsifu, anza kumtukuza, anza kumuinua yeye, hakika atajidhihirisha. Basi asifiwe. Acha kunung'unika, yani usinung'unike. Useme Mungu nilikuomba hiki, mbona umeruhusu hiki? Mungu anaruhusu upite, na usije ukazuia majaribu. Ukiingia kwenye maombi sema Mungu usiruhusu majaribu yaje kwangu, usiruhusu, mimi ni mwenye haki. Ruhusu, yani ambie Mungu wewe tena, lakini nipe neema ya kushinda. Unaweza ukaruhusu majaribu afu una neema ya kushinda, isia utapigwa mwereka, utadondoka, utakaa ukaamini. Lakini ukiingia kwenye maombi, Mungu akaruhusu jaribu likaja mbele ya macho yako, akaruhusu likaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe neema, akupe neema upite pale ili jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Pote Mungu aliporuhusu wana Israeli wakapita, pote Mungu aliporuhusu watu wake wakapita, jina lake waliposhinda, jina lake lilionekana, jina la Mungu. Hebu mwambie Mungu, katika maisha yangu changamoto ninayopitia, naomba mwisho ukaonekane wewe, jina lako likainuliwe wewe, nisiinuliwe mimi, nisishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia faida ya mwisho. Ukiambatana na Mungu unayemjua, ukishikamana na Mungu unayemjua, utakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamsoma, sitasoma, tunamsoma yule Yusufu. Yusufu tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na historia za Yusufu tunamjua. Tunamjua kabisa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alijua Mungu aliyekuwa ameambatana naye. Alijua Mungu aliyekuwa amemng'ang'ania ni Mungu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wakainuka wakamchukia, akamtupa kwa ile kisima, lakini Mungu akamsaidia akamtoa, akaenda kuuzwa, akaingia katika nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ukimtegemeza katika njia zako zote, yaani atakufanya uwe baraka. Hata katika nyumba utaingia popote, maana sema uingiapo hapo umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akabariki nyumba ya yule nani Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaibariki mpaka Potifa akaona kwamba kuna Mungu ndani. Yaani wewe ishi na Mungu mpaka mtu aseme jamani, kwa huyu mtu yupo Mungu. Yupo Mungu ndani ya huyu hapa mtu. Kwa akaishi maisha mpaka yule Potifa mwenyewe asiyemjua akasema jamani, katika huyu kuna Mungu. Akasema huyu siwezi nikampoteza, njia ya kumng'ang'ania nimpe kila kitu. Akampa kila kitu alichonacho isipokuwa mke wake. Tunaona shetani tena akajiinua kupitia mke wake, mke wa Potifa. Bwana asifiwe. Lakini aliweza kushinda. Tunaona mke wa Potifa alitaka kumfanya atende dhambi. Yeye akasema unaanza nitende hivi nimkose Mungu, nitende ubaya huu nimkose huyu Mungu. Akakimbia. Kuna sehemu hutaki kusimama. Yaani usije siku moja shetani akuja mbele yako. Na shetani aje na mapembe yake. Shetani atakuja kwa njia ya hela, anaweza kuja kwa njia ya simu, akaja kwa njia ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu alimwangalia mke wa Potifa. Wewe uzuri wako unapendeza kwa makeup, wewe uzuri wako unapendeza kwa cheni na mikufu, lakini Mungu wangu anapendeza kwa sifa. Bora nitende ubaya Dhambi, akafika akakamatwa, akasema akajua na mtu mkubwa labda, afu akasema yani hapo ni hata kama ungekuwa wewe mpendwa, nilikuwa katika engo ya 90 nisingeweza. Alinishika kabisa shati hivi, mimi ningewezaje? Kwani wewe hujui? Lakini yeye hapana, alikimbia, alikimbia. Kuna sehemu usifanye mazungumzo na shetani. Hebu mwangalie nani yule alifanya mazungumzo na shetani, anahubiri. Shetani anahubiri vizuri, anakupa mistari shetani. Alipa mistari shetani Eva, Eva naye akala tunda. Lakini pale hivi shetani angemjia akamwambia ale, akakimbia kama Yusufu, asingekula lile tunda. Na mume wake naye akala, wakati alipewa maagizo akala. Kwa hiyo tukaanguka kwenye dhambi wote. Basi lakini limidiwa Bwana Yesu alikuja kutukomboa.